Alhamdulillah, alaikum salam, jazakum khaira. Yaani hiyo hatari.
Ibada imo.
Mimi yote niko vizuri.
Hii ni Young Africans ndio maana imekufanya uje na suti au ni kitu gani? Hebu nianzie hapo.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Ipo siku nitakuja na ndege hapa mtashangaa. Nakwambia ukija kwenye mechi ya Yanga unakuja na vitu viwili: amani, usalama.
Tulivu.
Umeelewa? Furaha ulokuja nayo inaongezeka mara mbili. Kwa nini usije? Watu wanakuja na familia, huu ni mtoko. Kuna mechi
Mechi za Young Africans ni
ukija kwa Mkapa inabidi ubebe hata kiwembe hapa. Unajua lolote linaweza likatokea ukajihami. Wao ni kafu wanapiga nyundo tu mfululizo. Nyundo tu. Lazima uje tena kiwembe mfukoni ukifiche. Unajua lolote linaweza likatokea, watu wakakiamsha huko ndani.
Ila hizi za Young Africans salama upo.
Usalama upo. Mashabiki wasomi, mashabiki wenye hela, utakuta tu pale wanaagiza juice, wanaagiza kama ni bia, hawanyi visungula wale. Hiyo hatari hiyo.
Kuna wengine wanakunywa visungura.
Sasa uone kila siku vurugu uwanjani. Mara ya mwisho kumsikia Yanga anapigwa faini kisa vurugu lini za mashabiki?
Kila siku
Mimi sikumbuki.
Bwana, dakika 90 umezitazamaje? Goli 2-0.
Unauza swali tamu ndugu yangu, chukua tano kwanza. Mwanangu kwanza ni dakika 90 za kiufundi zaidi. Yaani tofauti ya huyu kocha Romain Folz na makocha waliopita ni ya akili. Yaani ile final decision, maamuzi ya mwisho. Huyu mwana anajua anachokifanya. Huyu Romain Folz anajua anachokifanya. Kwa sababu ukichambua mpira kimbinu, unaona kabisa kaanza na viungo watatu wakabaji. Watu wajishangaa ukamwona Andabwile, Muda, Duke Abuya hapo katikati. Ile kiufundi ameenda kuipa team balance. Kwamba ikitokea hao watu wanapitia kati, hawa viungo wanaipa timu uhai. Na ndio kilichofanikiwa. Unaona kabisa dakika 45 Wiliete hana on target. Kwa sababu wale viungo wanakuja kusaidiana na mabeki kuzuia.
Sio kama alikamatwa kipindi cha kwanza.
So alikamata, sawa amekamatwa wapige on target ngapi? Timu ina maana ukikamata tumeshambuliwa, wana on target ngapi kipindi cha kwanza? Hata moja sijaiona pale. Umeelewa? Ile gonga mwamba sio on target, ile ni off target ile. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo sasa kiufundi huyu kocha anaelewa anachokifanya. Kwa sababu wao Wiliete walikuwa washaangalia ile video ya kwanza Yanga anavyocheza, wakabadilisha mfumo. Wakutana na Yanga tena amebadilika, wakawa na wakati mgumu sana hapo uwanjani. Chuma 2, aggregate 5, Yanga second round wamepoa wananchi. Hawana mbwembwe.
Wamepoa.
Wananchi. Unajua, sikiza nikwambie, usije ukachanganya mashabiki wa Yanga na wachambuzi wa Simba. Hawa ni watu wawili tofauti.
Tofauti wao uko wapi?
Kuna mashabiki wa Simba ambao ni wachambuzi, alafu kuna mashabiki wa Yanga. Hawa ni watu wawili tofauti.
Kuna mashabiki
Wa Yanga na wachambuzi wa Simba. Wachambuzi wa Simba tukwambia kocha hafai, lakini kiuhalisia goli 5 brother, home and away una clean sheet. Huyo kocha unamkosoa kwa sababu gani? Kwa sababu
Wenyewe wa Yanga kwenye comments wanamkataa kwelikweli.
ndio maana nimekwambia comment mimi naweza nikaunda MCHOME, si shabiki wa Simba, nikatengeneza akaunti 5. Unajuaje kama ni mimi ndo ninaye comment? Una uhakika ni mashabiki wa Yanga kweli? Sababu zile ni akaunti. Zikana sisi Simba bana, Yanga kaposti tuivamie. Kama no election si no nini ile. Tuivamie, watu wanaivamia akaunti ya Yanga. Lakini mashabiki wa Yanga mimi naamini kabisa kwa hichi kinachotokea wanaridhika. Hem, vuta picha, sisi tuna kagoli kamoja. Tuna kagoli kamoja.
Huwezi jua kesho labda mtu akapigwa 7.
Moyo uko mkononi brother.
Kesho
Mimi kesho naangalia mpira na maji ya baridi yako pembeni. Umepiga, unapoza koo, unapoza moyo, unapiga moyo usiende mbio.
JCM.
Kwa sababu gani? Sina uhakika.
Mara pap kashinda 7 hapa kwa Mkapa.
Jambo la kheri sana. Mimi kama Mtanzania mtakia mema timu yangu, nitafurahi kwa sababu tayari Tanzania tunaongeza wawakilishi kwenye michuano ya CAF. Ila mpira wa kesho neutral ground, wale jamaa kama wako home hapa. Na kama unavyojua na build up mashambulizi toka nyuma wanaenda mbele, hawabutui, zinapigwa kama draft. Yaani wale jamaa wallahi Mungu tu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Gaborone kule kukosa matokeo, wakati wa Mungu tu kabisa, ni Mungu tu amepanga. Brother, walikuwa wako vizuri sana, na nje ya lile goli tulilowafunga tujafanya movement yoyote ya goli. Kwa hiyo unakuja kugundua kiasi gani mpira hapo utakuwa mzito, kwa sababu tayari wale jamaa hawana cha kupoteza. Unamwona Wiliete leo amefungwa goli 3, lakini kaja kacheza. Tafsiri yake ni nini? Hii ndio mechi yake ya mwisho, akipoteza hapa katoka. Kwa hata wale Gaborone makosa waliyofanya kwenye mechi ya kwanza hawatoyarudia mechi ya pili.
Bwana MCHOME ukimgusa tu ni sawa sawa umemwekea ndimu, tangawizi na iliki pia. Si mwingine ni Azizi Andabwile.
Mwanangu, kwenye maisha usimkatie mtu tamaa.
Chome.
Ah?
Tunawapongeza Wiliete Benguela. Pengine tuliwaona ni timu dhaifu sana, lakini Yanga kwenye haya mashindano unakwenda kuwafunga Wiliete Benguela. Ukiangalia mchezo wa leo unakupa picha kwamba ni timing tu Yanga ambao walitumia, kama unavyotaka kumuua Kobe. Kobe unamuua kutokana na timing ya kutoa kichwa ndio pale pale. Sababu ukiangalia dakika 90 ambazo walicheza nao kule Benguela, unakuja kuangalia dakika 90 za hapa ambavyo unaona moja kwa moja jamaa wako vizuri zaidi. Lakini Yanga ukiangalia kwenye kiungo wa juu ambayo kiungo mchezeshaji pengine asipokuwepo Dumbia. Dumbia mimi nadhani kwenye upande wa Yanga ndo anaamuaga timu icheze namna gani. Unaona akiingia Dumbia timu ndo anaamua itoke. Lakini ukiangalia kwa viungo ambao alianza nao leo, alienda kuanza na viungo wanne kocha wa Yanga, lakini unaona hawakuwa wabunifu zaidi kwenda kuwafikia zaidi Wiliete Benguela. Ikatokea mistake ambayo pengine alipoingia yule Stekao nani Stekao ambaye ametoka Zambia yule alikuja kuongeza kidogo ubunifu ambao akacheza Andy Boyeli alipoingia akaenda kuongeza kidogo kwa ubunifu na Pacome Zouzoua. Tunaweza tukasema sasa hivi Yanga asipokuwepo Dumbia basi inatakiwa yani ni Pacome pekee anaenda kuamua mechi. Wana wachezaji wazuri lakini wanacheza mpira mgumu sana Yanga. Pacome asipoamka vizuri Yanga hii hapa unaona haichezi mpira mzuri.
Anatajwa sana kocha, analaumiwa kwa mambo mengi. Unadhani kocha amehusika kwa kiasi gani kufanya mpira wa Yanga uwe mgumu?
Ukiangalia Yanga, ukiangalia wachezaji ambao wanaanza kwenye first 11 na wachezaji ambao wanabaki bench ni wachezaji wazuri na wenye quality kubwa. Issue tu wanakosa kocha wa kwenda kuzifanya mbinu, kuziwini mbinu za mpinzani na kuziweka mbinu zake ili kusudi mpira uwe mzuri sana. Mimi kwa nikienda kumalizia nafasi yangu ya kuwa kocha, mimi Yanga hii naweza nikaifundisha na ikapata matokeo, lakini kwa kocha wa Yanga inaonekana ana wachezaji wengi wazuri, lakini inaonekana moja kwa moja anashindwa kuwatumia. Yaani kimahitaji, ukiangalia mechi hapa ilikuwa na viungo wengi kwa siku ya leo alivyoanza nayo, lakini bado wote ni viungo wagumu, hana yule kiungo bamia. Pengine Pacome Zouzoua kama nilivyosema, asipoamka kwenye mechi vizuri, Pacome na Dumbia asipokuwepo, Yanga inakuwa inapitia wakati mgumu sana kupata matokeo. Lakini kwa sababu mpira wa miguu unahitaji win-win, inahitaji matokeo tu, haijalishi hata kama umecheza vibaya. Tunawapongeza Yanga.
Kocha anastahili kupewa muda zaidi kama ambavyo alizungumza afisa habari wao, ama mfumo wake ndio umekuwa mgumu zaidi na atashindwa kuenenda na kitu hasa Yanga wanakihitaji?
Timu zetu za Simba na Yanga zina tabia ya kutokuvumilia, kwa sababu ukiangalia Yanga wamesajili wachezaji wakubwa na kwa bajeti nzuri. Sasa hivi inaonekana wachezaji ni wakubwa pengine kuliko kocha. Sidhani kama wanaweza wakamvumilia, kwa sababu kocha huyu alianza muda mrefu kwenye pre-season akiwa na Yanga. Hata sidhani mpaka leo hajapata first 11. Ukiangalia timu ya Yanga pengine mchezaji pekee ambaye hajagusa pichi ni tunamwongelea Atola Yao Yao Kouassi ambaye haja kwa sababu yuko majeruhi, lakini wachezaji wote ambao wako kwenye kwa Yanga Africa wamegusa mpira wote kwenye viwanja vyote, ukianzia mechi yao ya tamasha Lion Sport mpaka siku ya Mwananchi. Inaonyesha moja kwa moja mpaka leo kocha wa Yanga bado hajapata first 11. Ndio maana unaona kila mechi ana tabia bado ya kujaribu wachezaji. Sasa sijui kama wanaweza wakamvumilia, kwa sababu Yanga ukiangalia kimahitaji wana wachezaji wazuri sana. Ni mbinu tu pekee ambazo zinaamua kwa pandikiza wachezaji wako na mfumo uingie waende wakacheze vizuri sana.
Hizi ni hatua za awali.